Naam, hapa ni katika chumba cha kubadilisha jezi kwenye timu ya taifa ya Tanzania, na waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe anafika kuwaona vijana na kuweza kuzungumza nao, pengine ikiwa ni kuweza kuwapa pole na kuweza kuwapa morali kwa chochote ambacho kimetokea uwanjani, kwani matokeo ni dakika 90 na mashindano ni matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kushindwa. Waziri, dakika 90 zimemalizika, matokeo yakiwa Tanzania wamezidi kujua katika nafasi finyu ya kuweza kusogea kwenye AFCON 2019 kama ambavyo tulikuwa tukijipa imani wa Tanzania. Kama waziri, nini ambacho unaweza kutueleza?
Mimi bado najipa imani kubwa. Mchezo ulikuwa mgumu sana, na hasa kwa sababu kwanza tumeingia kwenye uwanja ambao mimi sikutegemea. Upepo ulikuwa mkali kweli, kwa Mungu wangu, hapa mechi itafanyika hapa. Lakini vijana wamecheza, wamejituma kadri walivyoweza kujituma. Lakini katika mchezo kama huo ambao ni mgumu na timu zote zilikuwa zinapigana, kosa dogo tu likitokea basi ndio unapoteza. Lakini kwa kweli hatukupoteza kwa sababu tulikuwa wazembe, hapana. Ni kwa sababu mchezo ulikuwa mgumu sana tena sana. Vijana wetu wamejitahidi, dakika zote wamecheza kwa nguvu zote. Lakini mimi sijapoteza matumaini bado. Nimeng'ang'ania tu bado kwamba bado tuna matumaini, si tuendelee. Na vijana wangu nawaomba sikate tamaa. Wamecheza vizuri, wamejitahidi kadri ya uwezo wao, na mimi kwa kweli nimeona kujituma kulikuwa kukubwa, lakini pia mazingira ila wenzetu pia na kiwanja wabadilishe hiki, sijui maana naona kimeanza kuchoka kama kile kiwanja chetu cha Ilala pale cha TFF. Lakini ndio hivyo, ndio mchezo huo, tumeshindwa, tumepigwa bao moja basi, lakini otherwise wamecheza vizuri.